La soka barani Afrika inayowashirikisha mabingwa wa kombe la FKF Gor Mahia na Al Ahly Merowe ya Sudan imesitishwa. Shirikisho hilo lilichukua uamuzi huo baada ya klabu cha Sudan kushindwa kusafiri humu nchini kwa mechi ya marudio iliyoratibiwa kuchezwa hii leo kwenye uwanja wa taifa wa Nyayo.
Gor Mahia ilikuwa inaongoza kwa mabao 3-1 baada ya mechi ya mkondo wa kwanza iliyochezewa huko Suez, Misri wiki iliyopita, na walihitaji sare yoyote nyumbani ili kufuzu kwa raundi ya pili. Hata hivyo, mechi hiyo ilifutiliwa mbali na shirikisho la soka barani Afrika CAF leo asubuhi baada ya Al Ahly Merowe ya Sudan kukosa kuwasili nchini kwa mechi yao ya marudiano iliyoratibiwa kuchezwa kwenye uwanja wa taifa wa Nyayo.
It's a plus to us because CAF ni journey, so this is our first second round. So we hope we'll get a good team. When the draws are done, then we can qualify again for the group stage.
Shirikisho la soka humu nchini ambalo lilikuwa wenyeji wa mchuano huo limeomba kulipa maafisa hao ambao wangesimamia mchuano huo. Aidha, CAF imesema kuwa uamuzi wa kina utawasilishwa kwa pande zote mbili zinazohusika kwa wakati ufahao.
We have been looking forward to that because some of us, we are really used to our Green Army singing. They are encouraging us, but for the last 1 year and a half, it has not been there, and we have missed it. So I must say thanks, big thanks to the Ministry of Health, Ministry of Sports, the Federation, and now to the clubs. It is going to be a big challenge.
Kogalo sasa itachuana na mojawapo ya timu 16 ambazo zitabanduliwa kwenye raundi ya kwanza ya mechi ya kufuzu kwa ligi ya mabingwa barani Afrika, huku draw ikitarajiwa kufanywa juma lijalo. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.